Amesema hayo wakati wa mkutano wake wa kampeni mkoani Mara na hapa anaeleza zaidi.
Na kwenda kwenye ustawi wa watu kwenye eneo la afya. Tunataka kuhakikisha zahanati zetu tangu miundombinu ya majengo, vifaa vilivyoko ndani, madawa na wale wanaotoa huduma za afya yako kwenye viwango vya kimataifa, na hatutaki mzaa, kwa sababu taifa ambalo watu wake hawana afya iliyo bora, wanaugua kila mara magonjwa ambayo angeweza kutibiwa siku 2 inamchukua mwaka. Taifa hilo watu wanapoteza muda wa kufanya kazi na kuzalisha, taifa hilo linakuwa maskini.
Hata hivyo, mgombea huyo amesema kuwa atahakikisha anafufua viwanda vyote vilivyopo mkoa wa Mara. Lengo ni kukuza uchumi wa mkoa kwa ujumla.
Ambalo tunakwenda kulisimamia ili kubadili maisha ya watu wetu. Tunakwenda kusimamia ukuaji wa uchumi ambao hautakuwa ukuaji wa uchumi wa makaratasi, wa takwimu za makaratasi. Tunakwenda kukuza uchumi ambao utaigusa familia na mtu mmoja mmoja, utaligusa jimbo la Musoma mjini, utagusa mkoa wa Mara na Tanzania nzima.
Kwa upande wake, mgombea ubunge jimbo la Musoma mjini Joyce Sokombi alikuwa na haya ya kusema.
Toka wakasema kiwanda kile kinafufuliwa, baadaye ikatokea bla bla, lakini bunge la bajeti la mwaka huu wamesema kabisa bajeti ya kufufua kiwanda cha Mutex imetoka, lakini cha ajabu hadi leo hii kiwanda kile hakuna maendeleo yoyote.
Toka Mara, Asha Shabani, EATV.